Pita pa Bugo Sud, mafasirio na ushuhuda ya Bi Terezia aliyekuja kutetea biashara ya binti Mutoni ilimgusa Bi Safi, mtumishi kwenye mpaka, hata ikafikia Safi naye kujifungua na kusema ni mambo waliokuwa wakimwambia tangu utoto wake ndiyo ilimpelekea kuwa na chuki dhidi ya waetranger. Ila kupitia experience ya kazi yake aligundua kama ngambo yote kuna wazuri na wabaya. Pia Bi Margarita aliankuraje vijana wa centre ya demobilisation kwa kazi za mikono wanazozifanya pamoja, ingalao raia wao tofauti, na aliwaidia kuwatafutia wateja wengi. Tuangalie pa Bugo Nord. Merveille alikopesha mwalimu kiasi cha pesa ili imuruhusu kuanzisha mradi ya mlimo kwa kuboresha maisha ya vijana na zaidi kufikia lengo yake ya kuunganisha vijana kwa maendeleo na amani ya region nzima. Mwalimu alifurahi sana, hakujua shukuru namna gani mpenzi wake Merveille. Je, unahitaji kuelewa tendela namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Jambo mwalimu.
Jambo munganga.
Kumbe uko hapa nje. Ulifika zamani?
Njoo kufika tu munganga.
Awi, lakini nilikuchunga tangu juzi me haukufika.
Ndi.
Njo ya kwanza mimi nakuita unashinda fika haraka. Eske ulikuwa na empêchement fulani?
Wasiwasi tu munganga. Nishashikwa na boga sana tangu ile siku nilitaka kuniambia kama Neli alitafuta kujiua. Ndio sasa tena uliniita ile siku nikawaza mingi kasema banduku tena nitafuta niambia nini sai. Basi nikafika mkiasi nikashindwa kukamata telefone. Na jana usiku vraiment sikusinzia mzuri, maana wasiwasi ulikuwa mingi, nikapata mainsomnie. Ndio basi nikasema nilamkia hapa saa moja asubuhi tupime kwanza kuongea. Sasa sijui kama nini njoo ilimfikia tena Neli. Ilikuwa tena yeye.
No, usiogope. Nilikuwa tena kuita nikupashe habari ya mzuri.
Ah bon?
Tio.
Habari gani tena munganga?
Aha, Neli tulishamtia mshambre ingine pamoja na bengine bagonjwa vile tulikwambiaka.
Ah.
Et maintenant, hali yake vraiment inaanza jiaméliorer.
Bonne nouvelle.
Kuko vraiment évolution positive.
Ah, okay.
Juu iko naanza ongea na benzake mzuri sana.
Okay. Umata vile munganga. Mungu asifiwe sana basi.
Ndio.
Mwashapeleka mawazo mbali basi. Merci sana vraiment.
Mie njo nakushukuru. Juu tangu ufike hapa, njo nishaanza pata mwangaza kuhusu shida ya Neli.
Ndio.
Merci aussi kwa collaboration yako mwalimu.
Ah, mganga, ile si ni mapashwa yangu kabisa. Kwanza naomba msamaha sana kuona zile siku nilioafisha comportement mbaya, siku za kamata telefoni yako wakati ulinitaka.
Oh, haina hata shida mwalimu. Nilikuelewaka zamani.
Ndio.
Vraiment hatunge waziaka hata kama ile foto ya voiture ilikuwa inaweza kuwa na lamusha shoke yake ya tangu Bugo Sud.
Ilikuwa tu bahati sana kuona gizi nafikia kiasi ya kufanya lien entre le souvenir ya Nelly na ile photo. Ah, mimi nakumbuka wakati Nelly alinitumia ile photo na furaha kubwa tena na fierté yote. Ilikuwa ananiambia sema yeye na Simba waliuza gari. Sikuwa tena naweza kama ile gari inaweza kuolekeana basi. Na Nelly alikuwa anapenda ile garçon sana, ile fiancé yake. Alikuwa anapenda ile fiancé yake sana kabisa.
Unajua mwalimu, shie bote tuko tunda ya mambo ama experience zetu za zamani.
Ndio.
Na kwa kusaidia Neli mzuri mzuri, ndakuwa na lazima ya kumuongelesha zaidi kuhusu mambo yote yenye alijuaka ishi Bugo Sud.
Ah. Okay, mimi naelewa kabisa. Bon. Lakini unajua kama ni longue histoire, eh? Ha, kama tunakuwa na wakati siku moja ananiambia nafika hapa tunaonana tunaongea, nikuelezee ma experience ya Nelly na historia yake ya maisha.
Hakuna shida mwalimu.
Kifumu mara pala unyangula hata kitu master. Unaacha kilo yote ngambo yangu ona. Ase sunyangule kwanza.
Makasi, unadhani kila mtu njoo iko na visampunyu sawa vyako weye?
Sikia sasa, nyangula kwanza.
Uko bomba kutuzidia shie bote.
Ase
Me usijali niko na nyangula yulu wangu.
Master. Kwami nawaze vipi Margarita antusezia bantuzia ibiti tulitengeneza na utachikata basi uze bunga masoso na wewe ingia muhimu mufu nene kata kidogo. Kwanza mon frère, kuanzia leo kwa sitakuita tena vile. Taanza kuita
Ona sasa vyako. Manako nataka anza nita imbwa sawa wale watu ya Bugo.
sikia haiko mwele sanse masa haiko ndio kusimi nasema vile. Me yenye nilikuwa penda tu nikuambie seke nikiendelea kukuita kaka ule dadako mweneko apenda nichumbie naenda kwa obligé nianze muita dada. Mochapo haiko ndio objectif yangu ile. Mimi napenda njo nimuoe. Ake kuanzia leo naanza kuita shemeki.
Mara pale unapiga swata. Mama yangu alituzalaka basita na shie wote ni wanaume.
Ayetu.
Mie njo ndaoa ule dada yako mwenye anakuyaka tuangalia hapa na kukuletea chakula. Ule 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 tu.
Master, mara pale njo urafiki nezaisha sasa. Junjo tufie mwe tunakuwa naye mwetu ule. Kisha wewe muoe sasa yetu.
Njo kusema nimebarikiwa kuliko wanaume wote, lakini manake dada yako njo ndakuwa napatia pesa zangu zote zenye ndakuwa nauzisha mubiti yangu. Bo. Sawa bwana, mimi naitika tangu leo tuanze niita shemeki.
Master, nini haikuendeke? Bobi naona ulikuwa unacheka me unafunga sura. Probleme gani tena?
Eh bwana, ingekuwa watu yote ya Bugo wanaweza itika étranger ba wei. Nikifika tu ku rendez-vous, unaona hii furaha yenye niko nayo humu centre sai.
Ndiyo master.
Tukitoka tu humu centre inaweza geuka huzuni juu dicho yenye wataniangalia nayo. Ha.
Master, mimi naona sajani unasema vile. Bo, ni kweli watu ya mingi ya Bugo abayanza ona ba étranger na busagisi ni watu. Usiogope mushere, mambo tena nabadilika polepole.
Usinitie moyo makasi.
Ah, sikia sasa.
Haiko leo njo tu batu ya Bugo batabadilisha roho. Chuki ilishaka shimika mizizi mu moyo ya watu mingi hapa Bugo.
Aye. Njoo nadhani master. Wao unaona kama hizi matemwanyazo zenye tuko nafasi zitasaidia watu ya mingi kubadilisha mawazo wanakuwa nayo na marosa mingi zitabadilika. Na hata ni mtu mmoja anaweza badilika, ile ni hatua ya kabambi sana.
Ah, okay. Ah, Kivumu na Makasi.
Ndiyo bi Margarita.
Mina zile vite munatia mugari haiko njo byote.
Ndiyo Mary.
Kuko mama directrice moya hapa wa masomo mwenye ananiambia niko lazima ya mabiti.
Kweli?
Biti.
Anaweza kuwa na besoin au moins ya 200 bancs.
Bila vyote.
Ndiyo.
Mboni vya
Bon, na kama sasa hamuna vya kufanya, mupande si mugari twende tuonane naye na muongee nye peke ya
Ndiyo
Twende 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 mere,
mabei.
Mary, tuko tayari.
twende, tuko tayari kabisa Bi Margarita.
Ah, sawa sawa.
Yes!
Mama eh.
Mimi nakwambia Pablo, hii chanson kwa DJ ananiua bien.
Wo. Ehe. Ehe.
Mimi napendaka hii muziki mimi nakwambia, lakini sio yake icheze.
Eh.
Mimi mara kwa ili moya. Ah ah, mimi naenda kupita mimi nakwambia.
Mon cher, na mimi napendaka muziki sana. Master, tusitoke bayuma.
Mimi nakwambia.
Twende kupiste.
Twende tingiza viuno di.
Kupiste ndio wanajuiaka danse.
Mutima, simama, simama twende cheza.
Kara.
Uya.
Pana.
Mbona wengine washeni wote wako najipatia raha kupiste lakini.
Ah, Kambale, acha nikamata kamata hivi, sitaki yangu cheza.
Njoo ai lakini. Njoo nakatala junga na wengine kumalinga lakini Mutima.
Musha sababu kama tuko na kazi ya kufanya kusantre. Kumaliza hizi butee twende, ambiasa ikwake na mwisho.
Mutima, ngoja nikwambie. Kazi gani leo kunatubululia vile kusantre lakini?
Eh?
Si mwalimu ashapata terrain zamani kutenza fanyia activités zetu.
Sinjo.
Acha tufete kwanza bwana di. Simama twende.
Ndio, tuko na droit ya kufete. Juu sasa tutaanza hii kazi ya mulimo.
Tena sana.
Ni jembe na budongo.
Mimi nakwambia.
Bandugu, iko saa musha sababu kama kesho tuko na renyo na inabidi tunapatia mwalimu raporo.
Mama
Lakini wa mama ukoche sababu wa
Tulikuwa tushasahau mimi nakwambia.
Tukibakia tumu mwa hii fujo, sioni hata kama tutapata faida gani ya projet kabambe yenye tuko tunaandaa.
ay ay ay.
Hako murantangaza pe.
Lakini unasema kweli sana dadangu Mutima.
None.
Hatutumika hata kitu.
Ona, tukue ba souple, twende tukale mwile kwa muziki haitafika.
Pale vile, twende pale vile.
Tuingie huku bwana. Asa, tupime kwanza angalia vitu vyenye tutakuwa navyo lazima juu ya hii projet.
Mimi nadhani ya kwanza kwanza tutakuwa na lazima ya majembe. Kisha pili tunakuwa lazima vingine vyombo vyote vya kusaidia kulima amu.
Okay.
Na mambegu zinafata juu tupande mimea mbalimbali. Bila ni vya lazima sana kwa hii projet yetu.
Lakini sasa ile majembe na vingine vyote sifo kuviuza.
Ndio.
Oro hatuna franga.
Ya, unajua ndapima kwanza uliza mama papi. Kwani sababu biko na projet ya kulima.
Sa yetu tu.
Ah.
Ndiyo, anaweza tusaidia hata na majembe zimoya.
Super.
Ile ni bien kabisa.
Comme ça na mie ndakuya na mambegu zimoya kupale. Mi siwezi kosa hiyo.
Kweli?
Ndio.
Me, unajua msababu kama tunapaswa panda na zingine mbegu za muumuru.
Ndio.
Ndapima kwanza uliza rafiki yangu wa muumuro kwa msaba tufasilite gisi ya kupata zile mbegu. Zile za kwetu zinatipukaka pe.
Kweli?
Ndiyo.
Ah, ni bien kabisa.
Poa. Asa inomba tufe na publicité kuma réseaux sociaux. Unaona pale?
Mimi nakwambia Pablo, mwenye anakuwa suple mwa vile vitu, Petit Papi. Vya marezo sosio anavijua sana mimi nakwambia.
Ay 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 ay.
Ah, munaona sasa kama ni ya muhimu bajene wote barudie.
Ndio.
Juu kila mtu iko na aporo yake.
Kabisa.
Hey, vitu
Pablo, facture banaleta deja.
Ah, msiogope. Leta ile facture ndalipa.
Ni bien tu.
Me mama Mbona mimi sione kwenye makuta?
Pablo.
Yesu wangu.
Yetu.
Njo bien.
Angalia kwanza mzuri.
Mbona zinapotea?
Angalia mzuri.
Bandugu, hii raha inaweza tugeukia susi saa hii.
Pablo, auseme tu haye lakini.
Haika maana.
Nakwambia hakuna.
Sasa tutafanya yetu tulipe hii facture.
Yesu wangu.
200,000, 300,000. Ah, we ni nani?
Ni Kabura.
Kabura, funga mbio mulango. Funga na fungulo. Peti, franga zipendake fuyo.
Maana yanje we. Charlie, hizi pesa zote ulizitoa wapi? Pesa zinaera meza yote.
600,000, 700,000, ho, 800,000.
Charlie, so niangalie basi hata kumecho sasa niko na kusemesha. Tangia naishi hapa kwako, bado sijawahi kukuona na kiasi cha pesa ya hivi. Iko sasa tutaona clear.
Ah, acha makelele. Unaanza shangala sasa. Nilikuwa mimi nakwambia franga zipendake fuyo. Kwanza mimi nasikia unasema se kama tutaona clear. So ngilipenda si kama uliona clear depuis zamani. Lakini peti yangu mimi nakutia mutilu kisha unaibude.
Ya, kwanza mie sihangaike tena.
Kuregrete?
Juu hivi centre ya bademobilize balipata komande za kutengeneza mabaza mingi sana. Na kwa ile shule ya pembeni ya soko ndapata kakiraka pale kusana.
Shia. Bile vya centre demobilize njo uko na tumaini yako.
Sasa.
Ah, hakuna kitu mwa bile vya masantre. Angalia peti zinote kubwa kubwa za franga zeniko nazo.
Nifasirie basi mzuri kuhusu hizi lale, ha?
Nikufasirie nini? Waliopewa neema njo takwa jinako. Uko naangalia hizi pesa mama yake na mama. Usishangale wengine wanaprofite hizi pesa zenye udara nitumia na gisi huko tu naangalia hivi. Utakulia kwa macho.
Ni kweli ni Odanja kutumia hizi pesa zote?
Ima ndio ni yeye.
Shali, hizi pesa Odari alizitosha mkikundi ya kijeshi wala kuko ingine biashara yenye anafanyaga hapa Bugo na mule ndio alitaka kutupatia makazi.
Oh, sikia sasa. Inakuhusu kunini? Lakini angalia, kama uko na pesa mule mfuko yako, make banaweza andika kwenye zitokea. Acha bujinga Kabura.
Sio bujinga Shali, niko natafuta kuelewa vizuri. Unajua tangia ulikubali kuniweka hapa kwako, niko natafuta kazi, natafuta lale, me bado sijapata.
Shia, uko tafutia mbali na vitu viko karibu yako. Hey, usishangale pa pengine batafaidika na hizi pesa na uko naangalia. Acha bile petu tarate imago.
Sasa nifanye nini basi? Juu na mimi nikule kwa hizi lale.
Ufanye ndo kwa niuliza. Eh bwana, ingekuwa mimi njoo wewe. Ningelifanya nguvu yangu yote nifaidike kwa hizi pesa na nitataba ndugu yangu wakimbizi bote benye biko hapa Bugo nabo bakule kwa hii pesa hivi shibote tuko tunatesekea humu. Lakini wewe haupendi ta kuona vile. Ewa ni kulwako na kisha sanda kufukuza hapa kwangu. Na kwambia njoo tena kama dunia iko tu mubaya.
Njoo bia, sikia sasa.
Nisikie nini? Wewe baki tunashimama pale sapote kama udongo. Lakini ujue kama sai sai itakuwa njoo yako ya mwisho. Nishafanya nguvu yangu yote nikusaidie, lakini hauko unaona hivi peti.
Hivi sasa mimi naona faida yenye mtu anaweza pata mkikundi ya kijeshi. Lakini
nini? Nishakwambia kama haupendi uache. Na usinisemeshe tena mingi. Kwanza hapa niache kwanza juu kalikile hizi pesa vreme kwanza lumisa kichwa. Acha mimi peke kwanza niongee na hizi pesa.
Mbona kuwa makari ndugu yangu?
Siko mkali?
Wewe ndio kunifasiria vizuri. Basi ningelikuwaga najua kama mtu anaweza pata pesa za pata hapa, kama ningariki hapa kweli.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Inaonekana kisha kutoa ushuhuda ya kwanza, Kivu mwananza shita kuendelesha kampeni ya ushuhuda. Mwenzake Makasi alimutia moyo kuendelea na kushuhudia hata kama kunakuwa watu fulani fulani ambao bado kuelewa umuhimu ya hizo ushuhuda. Je, unafikiri namna gani historia ya mababu ya hii region inaweza saidia kwa kupunguza chuki na mizozo kati ya watu na kuelewa umuhimu ya kuishi pamoja sawa vile kijana Makasi amekwisha kuelewa?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.